We Aisha, hivi kwa nini siku hizi unakuwa mlegevu mlegevu hivyo? Alafu unajua ujue kila siku unabadilika. Hivi una nini wewe? Aya, kazi sasa hivi mpaka sasa hizi asubuhi hii kazi hazijakamilika zote. Vyombo nimekuta huko jikoni vichafu, aya, sebule haijasafishwa, huko koridoni nje uwanja hamna, yani hivi Aisha una nini lakini? Yaani haya mambo yako hayo, yani mimi hata sielewi. Kwani siku hizi umekuwa mlegevu sana?
Samahani mama, leo tu nilikuwa najisikia uchovu na nilikuwa nimechoka choka sana. Yaani hata mwenyewe sijui, yani mwili wangu tu najisikia tu kama uko vibaya vibaya, lakini nisamehe mama, nitaendelea, naenda kuanza tu kazi, ninaendelea na kazi mama, naomba tu niwie radhi, samahani.
Yaani wewe siku hizi uishiwe visingizio, kila siku ni visingizio. Oh, sijui nimechoka. Oh, sijui vitu gani. Hivi unachoniambia ni kweli kweli kabisa Aisha, au unanidanganya? Au una kitu unakificha kwani wewe? Hey. Na nikija kukigundua. Hey, haya endelea tu hivyo hivyo. Ila mimi sitaki hivyo visingizio vyako. Kwa kweli sipendi.
Hapana mama, siwezi kudanganya, nilihisi tu kizunguzungu tu na kujisikia vibaya, lakini naendelea na kazi. Sitaki kukudanganya mama, nakwambia kweli.
Kisunguzungu eti. Hey. Yaani unaniona mimi kama mtoto eh. Kwa hiyo kizunguzungu ndio kinaweza kukufanya wewe usifanye kazi. Yaani mtu anasikia tu kizunguzungu tu alafu tayari tu umeshachukulia ndio hivyo tayari wewe uwezo. Yaani nyinyi wasichana wadogo wadogo sijui mnakuaje? Napenda visingizio vya kijinga jinga. Hivi kwa nini lakini? Mbona mara nyingi yani wasichana kama ninyi yani mnapokuwa na siri mnajifanya kama yani kusingizia singizia tu vimaradhi maradhi tu vya kijinga jinga vya kitotototo hivi. Mimi kwa kweli Aisha sipendi hizo mambo zako hizo. Yaani hizo issue zako hizo kwa kweli mimi saa hizi zinanikera.
Hapana mama, mimi sina siri yoyote ile.
Ole wako Aisha, ole wako. Ukijaribu michezo ya kijingajinga Aisha, nitakufichua hadharani tena nitakudhalilisha. Yaani hilo nakwambia kabisa ukweli.
Mzee Komba, karibu. Shikamoo.
Marahaba mrembo, habari yako?
Salama tu. Karibu ndani.
Wahenga wanasema likujualo halikuli zimwi likakwisha. Hivi ni hivyo kweli? Halikuli likujualo zimwi lililokwisha. Je, ni zimwi la nani ambalo likitamani kukukula linaweza lisimalize au likakwisha? Je, likikwisha hilo zimu, je, likujualo ambalo halikuli wewe unaweza je ukafanya mpango likaliwa?
Kumekucha, kumekucha.
Vizimwi ambalo hilo mtu analifuga, ama wewe ukiwa na zimwi, je, linaweza likawa linakujua au alikujui? Likujualo yani hilo zimwi likakwisha alikuli? Wachana nayo. We nani, Kimaro yupo?
Mbona kupatwa kwa methali? Baba ametoka. Nadhani labda jioni jioni hivi atakuwepo.
Okay fine, basi tuachane nayo yote. Lakini Aisha, unajua mimi mwenyewe nakuangalia kila siku, sielewi kwa nini nakuona ni mtu fulani ambaye hauna furaha. Hivi eti kwa nini unaonekana hauna furaha? Nini kinakutesa eti?
Yaani mzee Komba, mimi siwezi kusema kila kitu, lakini nafsi yangu inaniuma tu na hata cha kusema yani nashindwa tu, yani nimebaki tu, yani sielewi.
Usikae kimya Aisha, yani sio vizuri kukaa kimya na kutokuzungumza. Funguka ili watu wakushauri, watu wakuelezee. Maisha ni kufunguka. Kukaa kimya ni moja ya kifo. Yani kukaa kimya unajaza mambo moyoni mwako, na kitakachokupelekea ni kwamba we mwenyewe unajikuta yani ndani kwa ndani huko unaliwa. Sasa mara nyingi yani kimya kinaua kuliko maneno. Kwa hiyo wewe funguka, toa maneno ili watu kusikie, tukushauri, usaidike.
Mzee Komba, mimi naogopa mwenzio, yani natamani niseme, lakini nikisema naona kama vile nitakuwa msaliti kwa, yani nabaki tu usielewi.
Unajua nini Aisha? Hata wewe mwenyewe ukiamua kunyamaza, unajua ukweli bwana ni kitu kimoja cha ajabu sana. Ukweli huwa haujifichi muda mrefu, huwa unakuja unajifichua wenyewe. Sasa kukaa kwako kimya Aisha kutakutesa wewe mwenyewe. Na sasa mimi nataka kujua tu au kukuuliza tu, yani wewe mwenyewe ndio utaamua. Je, katika ukweli huo ambao wewe unauficha hutaki kusema, je, Kimaro naye anahusika au husiki?
Jamani mzee Komba, naomba tuishie tu hapo. Kwa kweli mimi sitaki tena kuongea, tafadhali sana. Mimi usiniulize tena.
Sawa, haina shida, mimi siendelee kukuuliza tena, lakini kumbuka, siri ikifika mbali sana ni damu ya mtu itakayomwagika. Yaani huwa kawaida siri ikifichwa sana huwa inaambatana na vitu vya hatari na hatarisha maisha ya mtu pia.
Kwa hiyo hilo nakuomba uliweke moyoni mwako na uendelee kulitafakari. Ni bora useme tu.
God have mercy upon us.
Kimaro, mimi naona sasa nimechoka. Naomba tu leo mimi uniambie kweli. Hivi kuna nini kinachoendelea kati yako na huyu msichana? Naomba tu ufunguke mme wangu. Kwani kuna shida gani? Unapenda kuficha ficha vitu. Hivi vitu vya siri siri hivi vitakuja kuwatokea puani jamani. Hebu funguka bwana Kimaro. Nini kinachoendelea kati yako wewe na huyu msichana wa kazi?
Haya tena, tayari na maswali maswali yako ya kijingajinga tayari ushaanza. Yaani hivyo lakini mbona upendagi niwe na amani na utulivu? Nikirudi nyumbani tu tayari ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu. Yaani nimeingia tu chumbani, badala nije nipumzike, nitulize akili yangu ni jioni, lakini nakutana na maswali yasiyokuwa na kichwa wala mkia. Sasa unachotaka tunapo kujua ni nini jamani? Hivi kwa nini unapendaga kutokuniona mimi nikivuta hata pumzi? Utaki pumzi ya uhai niendelee kuwa nayo au unataka nife ili ubaki peke yako? Eti. Au umenichoka nini we mama? Mbona sikuelewi? Mke wangu Halima, hivi una matatizo gani wewe? Haya. Kwa hiyo unataka leo nitoe kiapo mbele za Mungu sasa ili uamini kwamba huyu mtu kweli kabisa ananiambia ukweli. Sema tu nitoe kiapo mbele za Mungu.
Yaani unadhani hata hicho kiapo chako kwa Mungu labda bibi kitaniaminisha mwenyewe? Hivi unafikiri kwamba mimi nitakuamini hata ukiapa? Siwezi kukuamini tena. Yaani kwa level hii niliyofikia sasa hivi nishaona dalili zote. Yaani nimeshaanza kuziona dalili. Kwa hiyo usizani kwamba ukiapa, sio ukitoa viapo, sio ukitoa msisitizo, labda maybe ndo sijui utanishawishi. Hakuna kitu. Nishaanza kuona dalili.
Wewe mke wangu unasema dalili? Unamaanisha dalili gani hizo? Mbona mimi hata sikuelewi? Alafu labda tu nikukumbushe, mwanamke akianza kufuatilia fuatilia sana vitu, huishia kupoteza amani yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakushauri, punguza punguza hizo mambo zako za kufuatilia fuatilia vitu. Wakati fulani na wewe hebu jitulize moyo wako basi. Hebu kubaliana na hali kwamba mimi ni mtu wa kawaida na ninaishi kawaida, na hata nikimsifia sifia kaka binti ka watu nikikaongelesha ni katika kuchangamsha tu familia humu ndani na wote tuchangamke vizuri, lakini sio kwamba namaanisha chochote.
Yaani hilo Kimaro, acha tu nikwambie ukweli. Yaani hata kama ni kweli, nakwambia hivi, nitahakikisha dunia nzima inajua hili jambo. Na nitahakikisha nakudhalilisha Kimaro. Yaani nikigundua ukweli wowote na siku nikafikia mwafaka. Yaani nakwambia ukweli kabisa. Bora hata ufunguke mwenyewe, ila nitakudhalilisha.
Halima, labda nikukumbushe tu kwamba wewe ni mke wangu na kuendelea kujiharibia mwenyewe ni kujitengenezea tu mazingira magumu. Mimi nakushauri tu usijiharibie kwa wivu usio na maana. Yaani embo achana na hayo mambo ya kijingajinga ya kuwa na wivu. Unakuwa na wivu na kasichana kakazi. Sasa kana compete na wewe katika nini? Mnashindana nini? Sasa huo si ni utoto? Hebu zingatia misingi bwana ya ndoa. Achana na hayo mambo ya kitotototo.
Wivu? Haya sawa, haina shida. Nitakudhihirishia si wivu, bali ni ukweli. Na sasa sawa ambapo utajua kwamba ni ukweli, ndio utakuwa umeshachelewa na utaona kwamba mimi niko serious na hili jambo. Dawa kulala huu. Jamani nilale mie. Oh. Jamani. Nani tena anaingia tena jamani, wanafunga mlango. Jamani baba. Mbona tena unakuja tena saizi usiku jamani? Nini? Lakini hivyo sio vizuri bwana. Usiingie usiku kwangu jamani, sio vizuri bwana, nishakwambia.
Shh. Aisha, usipige kelele bwana. Mbona ongea kwa sauti hivyo? Usiongee kwa sauti kubwa sana. Mbona ni kawaida tu jamani. Na kwani ni mara ya kwanza ndio nimekuja chumbani kwako? Nielewe tu Aisha, moyo wangu unasumbuka sana. Yaani unasumbuka kweli kweli. Siwezi kulala nikijua niko mbali na wewe. Naomba basi unielewe tu. Yaani ndio maana nimekuja huko chumbani kwako. Yaani angalau hata nikuone. Yaani nikikuona angalau moyo wangu unatulia.
Alafu tena ushaanza mambo yako ya kunisogelea karibu. Kasimamia kule kule mlangoni bwana. Baba pana. Alafu yani baba tafadhali bwana, unaniweka kwenye mateso makubwa jamani. Kwa nini uko hivyo?
Mateso yako yatakuwa mwisho nikikushika mkono. Siwezi kurudi nyuma sasa. Yaani kwa kweli siwezi kurudi tena kule eti mlangoni eti nikasimame mbali. Kwa kweli yani nikikushika tu mkono, mateso yote ya kwako yatakuwa ni mwisho. Siwezi kurudi nyuma sasa. Yaani na hata hivyo siwezi kurudi tena nyuma kuacha kukupenda. Yaani mpaka sasa nimeshafika mbali kwa kweli. Nimesha kuingiza moyoni mwangu Aisha. Yaani kurudi nyuma hiyo ni kitu haiwezekani.
Yaani baba, kadri siku unavyozidi kwenda unatengeneza mazingira magumu sana ya kuishi kwenye hii nyumba. Yaani hivi kwa nini lakini unanifanyia hivi? Maisha yangu yamekwisha jamani. Yaani najiona kabisa naendelea kuwa kwenye hatari. Yaani baba, hebu basi punguza ya mambo, mimi yananiumiza.
Aisha, hivi ni kitendo unajua chepesi sana. Ni wewe tu kusema ndio nimekukubali, bas tuanze maisha mapya. Tena maisha yako yatakuwa mapya. Yaani yataanza upya kabisa. Yaani utakuwa na amani na utulivu moyoni mwako. Wewe sasa unikubali tu.
Hapana baba, hapana, hapana tena hapana kabisa. Usinilazimishe moyo wangu, mimi hapana.
God have mercy upon us.
Yaani mzee Komba, yani kwa sasa kwa kweli moyo wangu umejaa mashaka, yani na kujaa uchungu mwingi sana. Yaani sielewi hata naanzia wapi na namalizia wapi. Yaani najua kabisa kuna siri kubwa hapa nyumbani, na hiyo siri hata kuigundua nashindwa. Yaani sasa hivi nimekwama. Yaani mzee Komba, nisaidie.
Wahenga wanasema huvikwa pete chema chanda. Hivi ni hivyo kweli? Chema huvikwa pete chanda. Huvikwa pete chanda chema. Nini? Chema huvikwa chanda pete. Ama ni pete ipi yenye hicho chema ambacho chanda huvikwa? Pete chema huvikwa chanda. Chema huvikwa kwenye pete ya chanda. Ama chanda cha nani ambacho huwa pete ikichukuliwa hunavikwa hapo? Ama chanda kipi ambacho huvikwa pete ambayo ni chema? Ama chema ya nani ambayo huvikwa hiyo pete ambayo itakuwa na chanda? Anyway, Halima shemeji yangu, wewe unachopaswa kujua siri ni kama moto. Ukifunikwa huwa chini, yani huwa huko chini kwa chini huko huwa inawaka. Yeah. Huwaka chini kwa chini, yani maana yake, yani chini kwa chini moto unakuwa unafuka huko.
Kwa nilipofikia mzee Komba, lazima nifichue kila kitu, na nitafichua tu kila kitu. Nitampeleka Aisha hospitali, nitamfanyia vipimo, lazima afanyiwe vipimo nigundue nini kinachoendelea.
Vipimo? Vipimo gani tena? We shemeji Halima, na kwa nini?
Mzee Komba, nahisi kabisa tumbo lake linabadilika, na ninavyoona kabisa tumbo lake lile lina kitu. Sasa na mimi nataka nifanye uchunguzi wangu nijue kabisa nini kinachoendelea na kwa nini tumbo lake linazidi kubadilika. Ehe, na kwa hisia zangu najiona kabisa niko sahihi. Basi sasa ninavyoelekea Kimaro, lazima siri zake zitakuwa hadharani. Na zitajulikana tu.
Kumekucha, kumekucha.